Hadi kaunti jirani ya Busia wamepata afueni baada ya mfanyabiashara mmoja anayemiliki matatu kuwabeba bila nauli kutokana na kupanda kwa bei ya mafuta ambayo imechochea kupandishwa kwa nauli. Evelyne Shitandi ambaye pia ni mwakilishi wadi mteule anasema aliamua kuwasaidia wasafiri kutokana na hali ngumu ya maisha. Wasafiri waliobahatika na usafiri huo wa kilomita 86 bila kulipa nauli ya shilingi 350 wamesema wamekuwa wakihangaika pindi tu baada ya bei ya mafuta kupanda.
Kwa chama cha ODM, chama kikubwa, chama cha baba na mama, na bado tuna imani na baba yetu Raila Amolo Odinga. Watu wanaumia, usikae kimya, sema neno na roho zetu zitapona.
Leo tumeshukuru na tunafurahia Mheshimiwa Evelyne Shitandi. Tunapelekwa Busia leo bure, wale ambao tunafanya biashara hapa na pale, tunaenda kuchukua mizigo Busia, na tunafurahia kwa sababu leo amekumbuka ya kwamba yeye amekuwa dereva kwa hizi magari despite the fact that amenominatiwa katika assembly ya Kakamega. Na ni changamoto kwa wenzetu ambao pia wanapewa vyao vyao vya juu, wakipata kazi huwa wanasahau walikotoka. Ni vizuri kukumbuka mahali unatoka ili pia uweze kusaidia wale ambao wanataka usaidizi. Kwa hivyo kama abiria tunashukuru na tunasema wengine pia waige mfano huo na tuendelee kujenga kaunti yetu na Kenya yetu. Hii ni changamoto kwa sababu watu wengi saa hii wanaumia sana upande wa nauli.
Kitambo kutoka hapa mpaka Busia ni 86 kilometers mpaka Busia, na abiria mmoja amekuwa akilipa 300, ambapo saa hizi wamepandisha kidogo tu 350, lakini bado imeshindikana. Inabidi gari zipaki, maanake hata hiyo pesa hakuna. Au abiria pia hawana pa kutoa pesa, wanategemea biashara, na hiyo biashara saa hii aende arudi, hakuna faida anaweza pata. So watu wengi wanaumia Western, japokuwa hakuna mtu kwa saa hii, hatujaona mtu mwenye amesimama kuwatetea na kuwasaidia. Ndio nikasema hapana, mimi nitajitokeza, sababu bado udereva uko ndani yangu wa matatu, na nikiona wenzangu ambao ni ndugu zangu na dada zangu wanaumia, lazima nisikie vibaya, na ningekuwa na uwezo wa kuwasaidia wote ningewasaidia. Yaani ningekuwa president leo, mafuta ingekuwa shilingi 50.